نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayefaa kushukuriwa na kupendwa kwa mengi aliyotufanyia Subhanahu, na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uhusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na takwa, tuwe ni wenye kutekeleza mazuri kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wenye kuacha mabaya kama alivyotukataza Mwenyezi Mungu. Na hayo yote twayafanya kwa mapenzi yetu sisi kwa Allah, kwa maslaha ya nafsi zetu sisi, sio maslaha ya Allah. Mungu hana maslaha kwenye sisi kumwabudu yeye. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Hata unapokosea wajidhuru wewe. Tujenge mapenzi, mapenzi ambayo yataenea, utayagawa kwa ndugu zako Waislamu, mapenzi yanayotokana na wewe kumpenda Mungu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na walioamini wanampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mapenzi yako ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala uyagawe na kwa wanadamu wote wanaoishi na wewe. Uwe mpenzi wa wanadamu, wazuri wao na hata wakosaji wao, uwahurumie kwa mapenzi ulionayo, ili Mwenyezi Mungu awaongoze. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Kwa rehema zake Mungu, Muhammad, wewe ukawa laini kwa hao watu. Ulivyokuwa laini ukapata wafuasi, na leo ungekuwa msusuavu wa moyo na mkali, watu wangekukimbia. Mwenyezi Mungu ametuahidi tutakapoishi katika huu ulimwengu kwa kutii amri zake na kuwa mbali na makatazo yake, ametuahidi mafanikio ya dunia na ya kesho akhera. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Mtakapomuogopa Mwenyezi Mungu, mtakapochunga ndimi zenu mkawa ni wenye kuzungumza ya sawa, Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na kuwasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu, sio kufaulu kawaida, fawzan adhima. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo tuingia kwenye mada yetu ya leo, baina ya viongozi wetu mashekhe na makosa. Hii ndio mada yetu, au kwa lugha rahisi, tutaamiliana vipi na teleza za ulul fadl, Maulama, mashekhe wetu, maustadhi wetu wamekosea, wameteleza. Uislamu watuamrisha sisi tuamiliane nao vipi kadhia kama hii? Kwa nini nimechagua mada hii? Twaishi katika dunia ya social media. Mitandao yetu ndio inaosambaza habari zote, ziwe za ukweli, ziwe za urongo, na pale ndipo watu wanapojenga misimamo, na watu wote huwaangalia viongozi wenyewe, mashekhe watasema nini. Nataka nianze hutuba yangu na maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, wanadamu wote ni wenye kufikwa na makosa. Hapa tulipokaa, kama moyo wako na akili yako ya kuambia wewe hukosi, wewe ni muovu kati ya wote walio hapa. Narejelea, kama nafsi yako na akili yako ya kuambia kwamba walio ndani hapa wewe hukosi, basi ndugu yangu, wewe ni mtu muovu kati ya wote walio hapa, kwa sababu hupo sawa na jinsi Mungu alivyowaumba wanadamu. Hakuna asiye na kasoro. Wanadamu wote hufikwa na madhaifu na wakakosa, edha kwa kusudi au kwa kuteleza, edha wakijua au kwa kutojua. Hii ndiyo kanuni ya Mungu kwa wanadamu wote. Lakini watu kwenye kukosea kwao hawapo sawa. Kuna mtu atakosea, lakini mtu huyo hakuna anayemjua zaidi ya watu wake tu. Huyu kosa lake, athari yake ni kwake yeye mwenyewe na baadhi ya watu wanaomjua. Kwa hivyo haina athari kwa wengine. Lakini kuna na watu wanapokosea, athari yao, athari ya makosa yao inawafikia wengi, kwa sababu yeye ajulikana na wengi, na makana yake katika mujtama si makana, si daraja ya mtu wa kawaida. Ndugu zangu, sisi katika hayo ya kuteleza wanaoteleza katika mashehe wetu, maustadhi wetu, tupo kwenye nta mbili au pande mbili. Moja, twawaona maulama na mashekhe na maustadhi ni maasumin, ni watu hawafai kukosa. Twawaona hivi, hawafai kukosea, mpaka wanapokosea au anapokosea mmoja wao, tunaona kama yuwaivunja dini, na hata yeye wajihisi, kuna faida gani kushika dini bwana, mashekhe hao wafanya makosa haya bwana. Hivyo hii ni tarafu. Na tarafu nyingine ya pili, anapokosea alim au shekhe, tunasema kwani tatizo liko wapi? Si mwanadamu tu bwana, kama wanadamu wengine. Kwa hiyo akikosea shekhe haina haja watu kulalamika wala. Sasa hizi ni tarafu mbili, ya kwanza na ya pili, zote si sawa. Ule msimamo wa kwanza ule wa kuwa mwanachuoni tumuone ni maasum kiasi akikosea twaona ni kiama na dini imeisha, huo ni msimamo wa kimakosa. Na pia msimamo wa pili, wanapokosea mashekhe ama wanawachuoni au wakateleza, kusema kuwa si kubwa, kwani tatizo gani? Si wanadamu pia wao? Na hili pia ni kosa. Sawa ni iweje ndugu zangu? Sawa ni hii risala mtakaoisikiliza itawaambieni nyinyi sawa ni ipi. Risala hii nitawaambia mashekhe, nyinyi mashekhe mnaonisikiliza, nyinyi mashekhe mnaonitizama, najiambia mimi pamoja nanyi, nyinyi Duat, ahlul qudwa, naam antum bashar, ndiyo nyinyi ni wanadamu kama wanadamu wengine, walakin makanatukum taj'alu mas'uliyatakum akbar inda nnas, ile nafasi mulionayo katika jamii imefanya majukumu yenu kwa watu yawe ni makubwa zaidi. Watu wanawatazameni nyinyi, watu wanajifunza kutoka kwenu. Baadhi ya watu ambao hawana elimu labda wanawafanyeni nyinyi wanachuoni ni hujja katika dini. Hilo lazima muelewe mashekhe, wanawafanyeni nyinyi ni hujja katika dini kwa matendo yenu. Na kwa ajili hiyo, yani ikisema hujja katika dini, kuna baadhi ya watu wa kawaida wanaona alifanyalo shekhe ni sawa, anaweza yeye akafanya alilofanya shekhe na akaona lafaa kufanywa, kama halifai asingefanya shekhe. Kwa hivyo hilo mashekhe mujue kwamba kuteleza kwenu na kukosea kwenu inawagharimu wengi hata kuharibu dini yao. Na ndio utaona hapa tahdhir ya Qur'ani ikaja kwa uwazi kabisa kwenye Suratul Baqara, kama sikukosea, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, muamrisha watu mazuri. Atamuruna an-nasa bilbirri, muamrisha watu mema, watansauna anfusakum, na mwasahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, na nyinyi ndio munaokisoma kitabu na kukielewa na kukifahamisha. Basi afala taqilun, hamutii akili kwamba endapo nyinyi mutajisahau nafsi zenu, mubaki kuamrisha watu mazuri hamuyafanyi, mwakataza watu mabaya mwayafanya, hamuoni kwa akili zenu kuwa huo msimamo si wa sawa? Kisha Mwenyezi Mungu katika Suratu Saf ndio yuwaita kabisa, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, mbona mwasema musiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allah, amechukizwa mno Allah subhanahu wa ta'ala, analichukia sana Mungu. An taqulu ma la taf'alun, mkawa mtasema musiyoyafanya. Ndugu zangu, kuwa wewe ni sheikh au ni daia si ruhusa kwamba waweza kufanya lolote au maasia kwako yakawa si maasia. Lakini baada ya kueleza haya kwa mashekhe zangu, sasa nawaambia nyinyi Waislamu wa kawaida, nisikilizeni vizuri, musizifanye imani zenu, ibada zenu, kumwamini kwenu Mungu, Uislamu wenu umefungamanisha au umefungamanishwa na mashekhe. Musifanye imani zenu zimeshikana na mashekhe. Sisi sote twamfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mashekhe wakituambia haya ni ya Mungu na Mtume, hewallah, hatutukui moja kwa moja kutoka kwao, twatukua kutoka walipoyachukua. Kama ni ya Mungu na ya Mtume tutayachukua, na kama ni ya kwao tutawaachia wenyewe. Hivyo pale unapomuona ameteleza shekh, usihuzunike kuwa dini imekwisha. Shekhe si dini, wala usiseme leo kiongozi wangu amenivunja moyo. Hajakuvunja wewe moyo, wala usivunjike moyo, kakosa yeye kama mwanadamu. Usifungamanishe makosa ya viongozi wetu na dini yetu. Ulama tunawaheshimu na ni wajibu, Tunawapenda na ni wajibu, tunawatukuza na ni wajibu, na tunachukua kutoka kwao haki. Lakinahu qad yusib wa yukhti, lakini ni mwanadamu, atapata na atakosa. Sasa usifanye kosa la shekhe ukalifanya kuwa ndio dini yote. Kakosea shekhe, imeporomoka dini. Hapana. Au kakosea shekhe, wamekosea mashekhe wote. Hapana, hiyo ni dhulma. Lakini pia kuweni na mizani, musifute juhudi ya mtu, wema wa mtu, jitihada ya mtu ya miaka 10 kwa kosa moja au mawili au matatu au hata 10. Ni Muislamu, awe ndiye mwanachuoni wa kwanza kwa daraja, lakini ni mwanadamu. Anapokosea haimaanishi ni mtu muovu mno na mazuri yake yote tukayasahau. Miaka 20 amekuwa na nafasi kubwa kwa jamii kuwaeleza mazuri, lakini kwa siku moja mawili matatu iwe utamtoa kwenye dira na hatimaye uwe wa mlaani. Sivyo, si sawa. Wala kusema hivi, hatutoi ni ruhusa kwa mashehe kukosea, lakini twasema kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ndugu zangu, la nuqaddisu al-ashkhas, hatuwatukuzi, hatuwatakasi watu, wala nahdim al-ashkhas, wala hatuwaporomoshi watu na kuwavunjia heshima zao. Nahfadh li ahli al-fadl fadlahum, tutawahifadhia wale mashekhe wetu, maimamu wetu, viongozi wetu, tutahifadhi fadla zao na kutambua daraja zao na kuheshimu. Walakin la nusammi al-khata, hatutayaita makosa kwa jina lingine. Sayabqa al-khata khata, kosa litabaki ni kosa hata lifanywe na nani. Heshima itabaki pale pale na kosa tutaliita ni kosa. Na muhimu yaliyobaki ni haya nitakayoyaeleza sasa. Mnisubiri kidogo nikae, kisha nikiamka tumalize khutba yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ayuha almuslimun, jambo la muhimu, si kila utakalolishuhudia ni kweli na si kila utakalolisikiliza ni kweli. Unaposhuhudia habari haswa kwenye social media ama ulitazama clip, Muislamu, nini watakiwa ufanye? Usikurupuke kuamini moja kwa moja, au zaidi ya hapo ukasambaza. Si kila utakaloliona au utakalolishuhudia kokote kwenye social media yoyote kwamba ni kweli. Sababu gani? Sababu wewe umesikiliza upande mmoja. Hata kadhi ni makosa makubwa anaposikiliza upande mmoja kisha akahukumu. Muislamu hatakiwi kuwa na msimamo huo, hasa ulimwengu huu. Siwaambii tu ulimwengu wa mitandao, huu ni ulimwengu wa AI. Wezeletewa mtu kwa picha yake na maneno yake na ikawa ni urongo. Hapa sitetei mtu wala simuungi mtu wala hapa simzungumzii fulanun wala fulana, nazungumzia tukio, hadath, dhahira ambao ipo leo kwa jamii. Naeleza suluhisho na kinachofaa kufanywa ni nini. Akili zenu zisende huyu amlenga huyu amlenga. Ukitaka kwenda huko ni khiari yako, si mimi. Mimi naeleza dhahira Na natafuta suluhisho. Tumeelewa kwamba hatufai kuhukumu au kusambaza au kuchangia lolote kwenye kila unalolishuhudia au unaloliona, si dalili kuwa ni kweli. Ukiwa utakuwa ni miongoni mwa hao, umejitia mahali pabaya. Sisi si makadhi wala si mashahidi, wewe ni mtu wa kawaida tu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani watutaka, ametupa mfumo kamili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu, ikiwajieni habari, kawaleteni fasik yoyote, habari mbaya, habari nzuri yoyote, fatabayyanu, msimamo wa kwanza chunguzeni, yani kaeni kwanza muhakikishe. Fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, musije mukawachukulia watu, mukawalaumu watu, mukawaponda watu, mukawataja watu. An tusibu qauman bijahala, kwa kutokujua, kisha mkarudi mukajuta baada ya kubainikiwa. Bana, una habari ile habari kumbe ni AI bwana, la haula wala quwwata. Basi mimi wallahi nimeeneza. Umeeneza kwa sababu kufuata mfumo wa Qur'ani. Fatabayanu, Mungu amewaambia. Na jambo la pili la hatari zaidi ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu, wale watu wanaopenda uovu au uchafu wa waumini uenee. Yani wewe ukipata habari wapenda kuzisambaza na wajua ni habari mbaya, inshallah iwe kweli, iwe kweli, kuwa ni kweli yahalalisha isambazwe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale ambao wanaopenda kueneza machafu ya waumini, kwenye Qur'an Mungu anasema ehe, wana adhabu gani hao? Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wana adhabu kali duniani na akhera. Na waregesha nyuma kidogo, muizingatie hii aya, innal ladhina yuhibbun, wanaopenda. Na kupenda ni tofauti na kufanya. Just wapenda wewe, utakuwa na adhabu kali. Je, ukifanya? Kisha jiulize swali, umepata shekhe fulani kosa lake limeenea, wewe kulisambaza, anta madha tastafid? Wewe umefaidika na nini? Niambie, umeongeza nini kwenye kitabu chako cha mema? Nini umepata? Wafurahi tu kwa Muislamu makosa yake na matelezo yake yameenea duniani, yani hiyo kwako ni furaha. Ameanguka Muislamu, ameporomoka shekhe, ndio Uislamu umenusurika. Sasa niwaambie, na baya zaidi, nasema leo shekhe haja zaidi tu zaidi, na baya la zaidi, baya zaidi ni kufurahia sasa ashamata, kwa kejeli. Mwamuona akijifanya shekhe, mwangalieni sasa. Hii inaitwa shamata. Nikuulize swali moja tu, wewe unajiamini? Wewe unajiamini na mzunguko wa dunia? Unajiamini na social media? Unajiamini na imani ulionayo kwa Mungu? Yaani wewe hufanyi. Niwaulize swali, mtu anyoshe mkono hapa, ni nani anayehisi yeye hajastiriwa na pazia ya Mungu hapa? Ni nani? Yule ambaye ajiona yeye clean wala hana makosa. Mimi nina hakika wa 100%, mkiyajua yangu mtanikimbia. Mungu amenistiri na naomba stara ya Mungu fi dunya wal akhirah. Sote hapa tumestiriwa na pazia ya Mungu. Ikiondoka, nione yako uone yangu, tutakimbiana. Sasa wamcheka nini mwenzako?
Kama hujakufa hujaumbika. Kama uko hai bado waumbwa, wajua leo yako, hujui kesho kitakutokea nini. Unapomuona ndugu yako Muislamu ameteleza, muombe Mungu, ya Allah, mstiri, muongoze, msamehe. Ya Allah, na mimi unistiri, usinipe mtihani uliompa fulani. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kufanya, wala si kufurahi. Badala ya kusema la haula, wasema alhamdulillah bwana, alhamdulillah. Mwajua habari? Hujapata habari bwana, umechelewa sana. Amjua Sheikh fulani bwana. Baba, hujaisha kuumbwa. Uislamu unakataza usifanye shamata na teleza za ndugu yako Muislamu. Hujui kesho utakuwa wapi. Muombe Mungu akustiri kama anavyoendelea kustiri. Wallahi wa billahi wa tallahi, kama kuna neema kubwa ambayo yuko mu'min baada ya yote ni kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria, kila mmoja wetu afikirie hapa, siku aliteleza akakaa na mwanamke faragha ambaye si halali yake, Allah angemkashifu, angekuwa wapi leo? Kila mmoja wetu amepita kwenye kosa lolote, na ni mwe na Mungu tu, na Mungu akamstiri. Sote hapa fikiria ile siku Mungu angetaka akufedheheshe, jumba liinuke juu, watu wote wamuone fulani yuko uchi na mwanamke si halali yake. Nani aliyekustiri? Allah. Si wa kuketi kumcheka mwenzako, asiye na hili ana lile. Kama sikuogopea fahamu za wengine, ningewasomea maneno ya profesa, lakini tubakishe haya haya tu, wengine wasija ukaiponda hii khutba yote sababu nimemtaja mtu labda yeye hampendi, lakini tabakia hapa hapa. Lakini nitawaambia kisampuli nyingine, kama hujakufa hujaumbika, kama waona ya watu una yako, na watu wana macho la kufanya, omba stara. Ndugu zangu, namalizia khutba yangu na kusema hivi: mwanachuoni, sheikh, daia ni binadamu, na mwanachuoni vile vile ni qudwa, ni kielelezo. Mwanachuoni ni binadamu, msimfanye malaika. Na vile vile ewe mwanachuoni, mwanachuoni ni qudwa, lake jambo msilifanye ni dogo, ni kubwa. Mwanachuoni ajue mfano wake ni mfano wa doa kwenye kanzu nyeupe, ajue hilo. Vile vile mwanachuoni ni qudwa, lazima aelewe hilo, tusione kosa lake ni dogo. Walmukhti, na mwenye kukosa ni Muislamu, na kama ni Muislamu tusimkejeli wala tusimcheke. Walmuttaham, na anayetuhumiwa mujue na ana heshima yake, fala tadhlimuhu, musimdhulumu. Walmadhlum, na anayedhulumiwa, lahu haq, ana haki, musimnyime haki yake. Walkhabar, na habari ina kipimo chake ni nini? Ichunguzwe, tathabatu. Na mwenye kunyamaza yupo kwenye amani. Na dini ni ya Mungu, haiporomoki kwa kuporomoka watu, wala haiinuki kwa kuinuka watu. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي أنحاء العالم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. عليك بأعداء المسلمين فإنهم لا يعجزونك يا رب. شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا قوي يا عزيز. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم استرنا واحفظنا. اللهم يا ستير استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واغفر إخواننا المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.